Tour. Mama Samia Suluhu Hassan akiwa ni mtalii namba moja kwa Tanzania kutangaza utalii wa Tanzania. Nyuma yangu ni wazee kutoka jamii ya kifugaji ya Kimasai. Wao pia wamekuja kushuhudia tukio hili la uzinduzi wa filamu ya Royal Tour Tanzania. Na sasa ni zamu ya Arusha ambako kwa Tanzania Arusha ndio inakuwa ya kwanza kabisa kuzinduliwa kwa filamu hii mara baada ya kuzinduliwa nchini Marekani. Niko na kiongozi wa jamii ya kifugaji hapa, ambapo unajua kwa mkoa wa Arusha maeneo ya kifugaji hususan ukizungumzia Ngorongoro, lakini pia maeneo mengine ya kiutalii.
Ashe naa naleng. Samia kirukoyie. Kemiruko Samia.
Mtazamaji wa Mwanga TV, niko na kiongozi kutoka jamii ya kifugaji, wao wanamuita Leigwanani. Tunaona mmekuja hapa kwa shangwe na furaha kabisa. Mnaizungumziaje ujio wa Royal Tour, lakini ni furaha gani ambayo mko nayo leo mkiwa kama watunzaji wazuri, walinzi wazuri wa wanyamapori?
Umeona tumeshiriki katika kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu. Ni chifu mwenzetu ambaye tumeumpa nafasi hiyo, tukambatiza kwa jina Hangaya, maana kwa Wasukuma, kwa mila ya Wasukuma anaita nyota asubuhi ile meupe. Na tumeona kwa dalili hii, kwa kuleta Royal Tours analeta mafanikio na jamii hii ya Wamasai na Watanzania kwa ujumla ni sehemu ya ajira. Kwa hiyo ni fursa sasa ambayo tumeamua kushiriki ambayo imetuletea.
Tunaona mama ameanza kama mtalii namba moja, lakini tuliopo kwenye maeneo yenye vivutio vya utalii ni sisi wananchi. Je, ninyi mmejipanga vipi kuhakikisha hivi vivutio haviishi, vinaendelea, Royal Tour inazidi, yanatokea mengine makubwa kwa vizazi vijavyo?
Kwa hili kwa jamii ya Wamasai hana mashaka, kwa sababu hawa wanyama ambao wamekutwa tangu tumepata uhuru na tumeendelea kuitunza, ni jambo ambayo Wamasai hawaindi wanyama, hawali nyama wanyama. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni wanyama ambayo ina vivutio, ambayo kwa asili ya Wamasai wanyama hao, kila mnyama na thamani yao kwa kuabudu na kuheshimu na kuendelea kuwepo katika Tanzania hii ni jambo la kuringia na kujiona kwamba sisi tumependelewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaendelea kuheshimu na kuitunza.
Tupe dua kidogo.
Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Rais wa Jamhuri ya Tanzania Samia Suluhu, ampe maisha marefu, au rais wa mafanikio. Mungu amshirikishe na kumpa hekima, ashirikishe maamuzi yake, ashirikiana na viongozi wenzake. Mungu Tanzania ibarikiwe, baraza lake la mawaziri wabarikiwe, wawakilishi kama wabunge wabarikiwe, walio chini yake wabarikiwe, jamii ya Tanzania wabarikiwe, nchi zinazopakana na Tanzania ibarikiwe, hata mataifa wa mbali wabarikiwe, ili waweze kushiriki na katika mafanikio haya, ili waje katika Tanzania hii. Tanzania iwe ni nchi ambayo inaleta kielelezo duniani pote kwa kulinda mazingira. Mungu aibariki Samia Suluhu. Amin.
Tunamaliza la mwisho kabisa, ujio wa Royal Tour utaleta manufaa gani kwa jamii ya Watanzania?
Tayari imeleta na tayari italeta, kwa sababu sio cha leo, ni kwamba tumeanza kujifunga sasa mikanda kiuno kwamba mbele kwa mbele tutapata ajira, watoto wetu watapata ajira, wanyama wataendelea kuwepo kama Mwenyezi Mungu alimpa nafasi kuwepo katika dunia hii, itakuwa tunapata ajira ya kujenga mabarabara, kuleta mapesa, kujenga shule zetu katika maeneo yetu, vyuo vya afya kama mnavyoona. Nchi itakuwa na raha na raha tele kwa ajili ya Samia.
Asante sana. Bado tunaendelea kuzungumza na Watanzania kuhusiana na uzinduzi wa filamu ya Royal Tour, na hapa niko na Miss Tanzania mwaka 2014. Habari?
Salama, habari.
Salama. Tunaona umekuja Arusha, umeupokeaje uzinduzi wa Royal Tour na maandalizi?
Kiukweli nimefurahi na tukio zima la Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kutuletea platform hii ya Royal Tour ambapo tunaenda kuangalia muda si mrefu kuhusiana na vivutio ambavyo vinapatikana Tanzania. Kwa hiyo ni kitu kizuri na nimefurahia.
Mama Samia ameplay part yake. Tuko sisi wa Tanzania, ukiwemo nyinyi ambao mna majina makubwa, mna nafasi kubwa ya kutangaza utalii. Je, nafasi yenu ni ipi katika kutangaza vivutio hivi?
Kama Mtanzania, lakini pia kama Miss Tanzania mwaka 2014, Niseme tu kwamba ni jukumu letu sote kama Watanzania kuweza kupeperusha bendera yetu, kuzungumzia vitu ambavyo vinapatikana katika nchi yetu. Hii tu sio kwamba ku show off ama nini, lakini ni inaenda kutuletea mambo mengi zaidi, kwamba tunaenda kufungua mipaka na watu wanaenda kuijua nchi yetu na watu wanaenda kuifahamu kwamba Tanzania ina nini na inaweza kuofa nini. Kwa hiyo sio tu kwamba mtu mwenye majina au mtu kiongozi au vitu kama hivyo, lakini sisi kama Watanzania wote tunatakiwa tushiriki katika hili ili tuweze kuifikisha Tanzania mbali.
Msingi mkubwa wa Royal Tour ni kuwavuta watu kuja nchini. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba tutaongeza wimbi la wawekezaji na watalii, kwa sababu tunapozungumzia Royal Tour hatuzungumzii tu watalii, tunazungumzia pia wawekezaji, lakini pia na wawekezaji hao katika sekta mbalimbali, sekta za madini, lakini hata filamu, hata mambo ya vichekesho pia. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba sisi sasa tujipange kuzikamata hizo fursa, kwa sababu watalii wanaweza kuja, wawekezaji wanaweza kuja, lakini tukiwa watu ambao tunawanyanyasa wawekezaji, tukiwa watu ambao tuna corruption ili mwekezaji awekeze, maana yake pia haitakuwa na maana hii Royal Tour. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba kama serikali hapa katika wilaya, wawekezaji watakuja, watalii watakuja, na mzunguko wa biashara, effect of economic multiplier itaonekana. Kwa hiyo sekta moja inaweza kuambukiza sekta nyingine. Kwa hivyo ukuaji wa uchumi utatokea. Na wewe unafahamu kwamba asilimia zaidi ya 70 ya utalii katika nchi hii unategemea mkoa wa Arusha, na sisi hapa ndo wanufaika wakubwa. Na unaweza ukaona mji wa Arusha hauna mashamba. Hapa mji wa Arusha kikubwa mno ni vivutio. Kwa hivyo kama ni vivutio na Mheshimiwa Rais anatuletea watu wengi zaidi, kazi yetu tutaimarisha ulinzi na usalama. Lakini kazi ya pili ni kutengeneza ground kuweza kuwapokea hao watu. Tukarabati hoteli zetu, tuwe na uwezo wa kusupply vyakula vya kutosha katika hoteli zetu, lakini pia tuwe na ardhi, tuondoe migogoro ya ardhi ili tuweze wawekezaji wanapokuja kuwa na maeneo free investment areas ambazo wanaweza kuzitumia kuwekeza.
Mtazamaji wa Mwanga TV, hao ni baadhi ya Watanzania wadau kutoka sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya utalii ambao wamekuja katika kituo hiki cha mikutano cha kimataifa cha AICC kwa ajili ya kushuhudia uzinduzi wa filamu ya Royal Tour, filamu ambayo inaitangaza Tanzania katika viunga vya ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. Uzinduzi wa kwanza tukishuhudiwa kuzinduliwa nchini Marekani, na sasa ni zamu ya jiji la Arusha ambapo muda mchache ujao Rais Samia Suluhu Hassan atazindua filamu hii. Na baada ya kuzindua jijini Arusha, Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kwenda kuizindua visiwani Zanzibar, lakini moja kwa moja Watanzania watapata kuishuhudia filamu hii pale itakapozinduliwa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Teresia Mwanga, endelea kufuatilia Mwanga TV. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Mwanga TV.